Saa hizi ni kucharaze. Chukua microphone.
Thank you. Aya, thank you so much. Okay, so Paul, sijui kama unataka kurespond alafu mi pia ni respond kwa sababu sijui Judge, okay, wacha nichukue mic. Sikiza, first of all, Judge amezoea hapa kwetu siku hizi anakujia mboka, waelewa?
Give me hapa guys.
Anaangalia venye
Don't give me hapa. Guys, don't give me hapa. Usini gift?
Eh?
No, don't gift me. Guys, don't give me even a single gift hapa. Please.
Lakini hawakugive hata kwa platform yako, kwa hivyo hawatakugive hapa.
No, no, no. Nipatieni pale kwangu guys. Nipatieni pale kwangu.
They don't even give you on your own platform.
Yes, nipatieni pale kwangu guys. Mimi usinipatie kitu hapa.
Ni hapa huko kwako pia wakupatii. They don't give you.
Wewe ndio wakulala malaya every day. Hujaambiwa? Every day. Oh yes. Uliza. Msinipatie hapa kwa Jackie guys.
Okay, so Judge, can you mute?
Haya.
I respond to you kindly.
Haya, respond.
Okay, all right. So, Judge Muli, if you are looking to be the most hated on TikTok, I was just saying, can I respond kindly?
The point. That's not the point. That is not the point.
Don't unmute.
Mama, that is not the point.
Don't unmute.
No, that's not the point. Don't take the that.
Oh my God. No, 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 no. No, you will not tell me what to say. I will say what I want to say. You will not control my tongue, my voice.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Naona imeandikwa assault Kandi Achieng, assaulted Kandi Achieng. Assault.
Umsomee hapa, shida ilikuwa ni nini?
On date 12 day of April 2026 at Obama.
Alipigana.
Acha nisome.
Sauti kidogo.
On date 12,
Lakini huyo Kandi Achieng tutapata namba yake wapi? Tunataka huyo Kandi Achieng tumuongeleshe, tujue what happened.
on date 12, naongea sikia, naongea mimi. On date 12 day of April 2026 at Obama area, Njiru sub-county within Nairobi County, unlawful assaulted Kandi Achieng, thereby occasioning her actually bodily harm. So kesi ni assault.
Kesi eti ni assault.
Haya, wanasbutu anasema ati bibi yake huwa kisirani na mlevi sana. Hapana, assault ni assault. Okay, huwezi sema kwamba mtu ni kisirani na mlevi, kwa hivyo ni sawa, anaweza pigwa.
Well, Lady Jackie,
Hiyo si poa. Yeah. Hi Blessing.
tunaweka pesa wapi? Tuache story mingi, 15,000 ni pesa kidogo.
Oh, thank you. Tunahitaji 15K guys. Tunaweka kwa hii namba haraka haraka.
Na
Mtatuma kakitu ninasoma. Kesho asubuhi tunamtoa mapema. Thank you so much. Thank you guys. 900 ni namba yangu tu guys. 990. Okay. Hiyo ndio namba iko hapo kwa screen. Blessing, thank you so much for coming. Watu wenye wangenisaidia wote wako tu comment section wanacheka.
Kesi tutajua baadaye, hizo story atakuja kupiga baadaye.
Okay, wanacheka.
Kwani hakuna mtu hakuna mtu asiyekosa bana.
Atakuja kupiga baadaye, kwanza tumtoe.
Huenda hata kesho mwenye anacheka hapo ameshikwa na traffic offense, something else.
Thank you.
Si lazima itakuwe assault. Unaona?
Thank you. Tumsaidie tu atoke guys, tumsaidie atoke a fight akiwa nje. Sawa. So guys, namba ndio hiyo.
Confirm that number.
Ukiwa na kakitu niekee hapo wadau, nitawaambia. Ukituma nitakuambia. Sawa, si niko na simu hapa.
Just confirm the number.
Namba ndio hiyo kwa screen 0701 900 990. Thank you. Mtu amesema anatuma 3K. We need a total of 15,000. Alafu na maybe transport ya huyu Queen Super 1000. Wadau. 15K. So anyone mwenye ako na 1K, 2K, done 2K. Aya, kuna mnanidanganya, hakuna 2K imeingia. Ningesikia ikifanya tiri imeingia. Guys, hakuna do imeingia so far. Hakuna hata moja. Wacha nitoe pesa yote iko kwa M-Pesa alafu ni nini ibaki zero. Hamjatuma 15K done, 17K done, hakuna. Hakuna, you guys are lying. Just be good people guys. Wacha nitoe hii pesa alafu sasa ibaki zero. But those who can help, just help. Wenye wanatuchezea akili ni sawa. Hakuna shida.
Ngoja kwanza nitoe hii pesa hapa. Niko tu na pesa kidogo hapa, nataka kuitoa. Ah, ndio huyo ofisa. Queen Super, si unmute. Queen Super, unmute. Unmute, hizo ndio vitu tunataka tusikie. We una mute kwa nini jamani? Queen Super.
Yes.
Unmute, muongeleshe tusikie.
Ah, huu ni askari huko nimekatazwa kuingia the other side.
Huyo askari ndio ungemwongelesha tusikie.
Oh, wanataka kukuongelesha ndio huyu wasaidie.
Hey, madam.
Yes, officer.
Yes, madam. Madam.
Yeah, sasa Aki alikuwa anatamani asirudi industrial area, jamani, aliniomba tafadhali asiende huko.
Sasa unajua madam, sisi ni waaminifu.
Yeah. Oh, ametolewa. Oh, kwa sababu ya firearms. Wameona hiyo nini? TikTok imemwangusha guys. Ngojeni kwanza, nataka nitoe hii pesa iko kwa M-Pesa. Msitume kitu for now.
Akiwa hapo asifungue kamera.
Yeah. Natafuta nini paybill lingine hapa. 880 100.
Queen MJ, mwambie Queen Msupa achukue hiyo namba ya huyo ofisa.
880 100. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo 880 100.
Then toa basi hii namba hapa.
Ah, siwezi toa, ni namba yenye tunachanga nayo.
So niweke tu.
Sawa.
Si umesema unatafuta paybill?
Wait, no, ngoja nitoe pesa kwa hiyo namba ibaki bure. Ngoja lipa, ngoja tu kidogo. Kuna pesa natoa kwa M-Pesa yangu. Nataka M-Pesa ibaki bure zero. 880 100 and then account number here amount. Oh gosh. Hata sijui ni pesa ngapi. Mungu wangu. No, it should be one zero less. Karibu nitume pesa mingi yenye hata sina. Okay. Ngoja ni end GBV. Yes, GBV ita end, but even abusers have, oh, hata hao lazima wapewe justice. One reply. One reply. Thank you. I think I've done it now. Yeah. Okay. Aya, nimefanya. Sasa M-Pesa balance ni zero. M-Pesa balance sasa ni zero exactly. Guys, you can send anything to that number. M-Pesa balance is now zero. Sawa. So anything Blessing, please help me. Sawa. NGBV na walichangia Big Daddy, I'm telling you. Hata wajielewi hao wenyewe. Hawajui wanasema nini. Okay. So guys, I'm just upping people. We need a total of 15,000. Mimi nitatoa 1,000. So inamaanisha tumebakisha 14K. Anyone who can help us get that money ili kesho tusaidie huyu Churchill, nani sio Churchill. Anaitwa nani? Tumsaidie huyu atoke. Blessing upo?
Yep. I was on a call.
Okay. Blessing, si tutolee tu kitu ingine mzuri yawa. Tubaki na kazi rahisi. Anatuma guys, anatuma, anatuma, anatuma. Thank you Jesus, anatuma. Guys, we just need 15,000. Tomorrow we pay that bail money hapa kwa live, tumtoe asubuhi mapema. Leo wacha tu aende alale. Ha? Alale tu akule maragwe. Ha? Call police, call Ochot. Call police wa Buruburu. Guys, polisi wa Buruburu ni nani mnataka nimpigie? Ati call Ochot. Si ako na mtoto Germany. Guys, anaweza kuwa na mtoto Germany, lakini mnakumbuka juzi alikuwa hata nini, nephew yake ndiye alikuwa anamtumia nini Practice anasema 1K done. Yeah, pesa imeingia. Thank you, Jesus. Thank you so much. Blessing ametuma 1000. Thank you so much, Blessing. God bless you so much. Thank you, thank you, thank you. Imeingia. Okay, imeingia. So we have a balance ya M-Pesa ni 1K, guys. 1000 exactly kwa M-Pesa. Sasa tumebakisha 14K. Nani tena atatutumia 1K? Sikanyi. Oh, Sikanyi ni wa Google. Sikanyi sasa hata sijui ameandika nini hapo. Hao ni magugu, hawataki nini, hawataki huyo Wajackoyah. Guys,
Queen Soup, Jackie, I was just passing by.
yes.
Let me drop.
Thank you so much, Blessing. God bless you. Thank you.
God bless you too for the good job you're doing.
Thank you so much. Thank you. Guys, the justice system is for everybody. Hiyo ndio kitu moja. Nyinyi mnasema end GBV. Yes, it's a valid point. But remember, we are talking about the justice system saizi. Waelewa? Anafaa alipe hiyo bail, sasa wapigane kotini akiwa ako nje. AI sasa. AI, see, you can help a brother. There's a brother in prison. We need bail money of 15,000. If you can send us something, we'll appreciate. The brother is called Wajackoyah. Yeah. He is the brother of Nyako Short Stories. Yeah, he's the brother of Nyako Short Stories, Wajackoyah. That's his name. Yeah. So he's in prison. We want to bail him out. And guys, acheni niongee na gifter. Yeah, wacheni kucheka kwa comment section, guys. Asa gifter atadhani na joke. Guy, where are all the guys yawa? Where are all the guys wamsaidie? Hi Jeff. Jeff, hi.
Hai, ni Queen Msupa.
Akaunti yako imeenda?
Ah, nita appeal. Ni kitu kidogo nita appeal hiyo.
Okay. Sawa.
Yeah.
So bado uko hapo kwa station, si ndio?
Tuko hapa tu kwa station. Niko nataka ofisa kuelezea kile
Aya, fungua kamera, tutazile tunachanga. Watu wasijani ni jaba.
Anataka aje?
Aya, bora tu usimulike nini hiyo, sawa, bora usimulike hiyo kitu ya kuni hiyo dush
Mwambie.
nitaji kumulika.
dush.
Hata ni kamera.
Sawa. Enigma, send me a lion. Guys, mimi saizi yani Enigma mwenye atafly kwa live yangu nitamuomba gift.
Sitaki kuonyeshana kwa TikTok.
Aya, guys, we only have 1K kwa M-Pesa. We've not gotten any more than 1,000. We only have 1,000. So if there's anyone who can add us another 1,000, we will appreciate. Nani akona ka 1K?
Nilikuwa nataka kumlipia saa hii, lakini
Ngoja, ngoja, ngoja. It's God above. Huyu ni God above yule mmoja. Acha niangalie. Ni kama ni yeye, Mungu wangu. Kwa nini amezima nini? Kwa nini amezima? Oh, kwa sababu hataki nimuombe. Ni yeye, ni yeye. It's God above. Toka nje urudi ukifly. Toka kwa hii live urudi ukifly. Ya, na level 40 sijui nini. Wacha kujificha kwa sababu unajua nitakuomba utaki uombwe. Last time uliniambia enda kazi, hata sikuwa nimekuomba. Saa hizi every time umefly kwa live yangu nitakuwa Lata Santa baby girl. Hi Lata Santa. Hi darling. Hi, you got a money gun babe. Lata Santa baby. Oh, nimeona Lata Santa.
Yes, nisaidie.
Guys, there are many gifters on this live. Oh. So anyway, so yeah, so we need numbers of the siblings, guys. If you have the numbers of the siblings, I'll call them all. In fact, hata nipige Nyako Short Stories, hata nitusi. Nyako Short Stories nikimpigia saa hizi brother yako ako nini? Ako cell, tunajaribu kumtoa hata nitusi. But nampigia anyway. Matusi, kwani matusi taniua. Let me call Nyako Short Stories. Guys, give me 1 minute. Matusi will not kill me, oh, Nyako. Lakini hii ni uchokozi. Lakini ni uchokozi, Mungu wangu. Wacha nimwache, hii ni uchokozi. Imagine nishatoa namba yake, niko ready kupiga. Unaona hiyo Nyako, Nyako. Ha?
Lakini ni uchokozi. Let me leave her. Sitaki issues. Yeah. Yeah, oh, but let me send someone a text. Hapo sasa. Call Brenda. Brenda sina namba yake. Call police wa Buruburu. Let me share the live. But that is not Brenda, by the way. Polisi ya Buruburu. Polisi. Lakini at polisi wa Buruburu hata patikaningi kwa search. Hiyo account huwezi mpata kwa search. Guys, it's Ochot. Ochot pia siku hizi hapatikani. Aya, so guys, so we have only 1K. Tuko tu na 1000. Proper Dutch. Let me just bring Prosper Dutch. I call Ochot. Aki Mtwapa influencer, hata wewe ulikuwa Gugu. Yani Mtwapa influencer became Gugu. I know you used to support Nyako before you supported me. But it's just interesting watching you. Ati sasa Mtwapa ni Gugu. Yeah. It is so 1K Karembo. Karembo unaweza tuma 1K kweli? Karembo. Ah, ndio wako bado kwa station guys. Aya, wacha niangalie messages. Naweza angalia, I can think Karembo cannot send, lakini maybe amesend. Hakuna. Hakuna. Bado tu ni hiyo 1000. Unshakable, hi. Oh, Sikanya anaandika 333. Sikany, hata yeye he deserves justice. Magugu, hata yeye ana deserve justice. Sawa. Even the worst criminals deserve justice. Let the justice system do its job. Wacheni hii story ya kwamba oh, wanawake ndio wana venye Kapunye wanga anasema wanawake ndio wanatoa abusive men from prison. Mara anatuita mboro protectors. Kila mtu aprotect tu mboro yake. Hakuna mtu amekataza mwingine kuprotect mboro. Mumesikia? Sawa, kila mtu aprotect tu. Kama we una mboro ya kuprotect, you just sit down and be quiet. Hey, mamboro protector, mamboro protector.
Lady Jacqueline, si unaona kwenye ni Makadara.
Acheni hizo. Yes. Uko Makadara?
Makadara.
Sasa
Si unaona ndio hiyo.
I wish ungetutafutia huyu Cindy mwenye amepigwa na Wajackoyah atuambie nini ilifanyika. Ingekuwa sawa, lakini sasa Makadara maybe ako hapo. Huyu ni familia yake, huyu Geoffrey.
Ah, si familia yake, ni askari tu amenisaidia juu ya akaunti yangu nimeappeal.
Oh, askari ni askari.
Eh, ni askari ya.
So we will never know what happened mpaka nini and how bad the girl is injured. You know, we will,
Shida ni tungemlipia tu sahi sahi, lakini wale ambao wana deal na hizo systems, hata nimepelekwa mpaka hapo kuconfirm zimefungwa, ndio pale pale kwa mlango zimefungwa na pamefungwa, no one to assist.
zimefungwa zote. Ah, Margaret Mburu ametuma tuma shilingi 2. Margaret Mburu, God bless you. Guys, ukituma less than 5 bob, I will call your full name. Sawa? Tuma tu lakini I'll call your full name.
Hebu muulize, hebu niulizie.
I'll make you famous. Because the only reason you can send me 2 bob is because you want to be famous. Because you want I am gonna make you famous, baby girl. Tumeni hizo ma 2 bob, guys. Twende nalo. Yametuma 2 bob. Guys, send the 2 bobs. Twende nalo, guys. If you want to be famous, send 2 bob. Ah, moderator amenini amewa. Kwa nini sasa muandiki? Kwa nini amtype? Mna type na iendi, si ndio? Ala! Moderator ungewaachia wajibambe hata wewe. Moderator ungewaachia wajibambe na hiyo nini? Ah, usiwatolee hiyo nini? Wacha watafute nini ingine. Ah, ndio huyo ameshaanza na ingine NGBV. Andikeni basi. Guys, so we have a total of 1002 bob. Tuko na 1002 shillings. Ukiongeza na yangu 1K.
Florence Wairimu, baby girl. Ametuma 1 bob. Good girl. Hey, Daniel Muturi ametuma shilingi 2. Ah, no. Sorry, I should be. Haya. Alafu tuko na Stephen Chege. Hao ni wanaume. Instead of helping their fellow man, they are sending me 1 bob na 2 bob. Ati tuuze kiti. Mimi niuze paka yangu. Nitoe mtu kwa jela. Are you kidding?
Lady J,
Are you for real? Yeah.
Unaona mlango imefungwa.
Yes, imefungwa.
Entrance.
Wacha nisome hizi vitu. Aya, Daniel Muturi amenitumia shilingi 2. Steven Chege amenitumia shilingi 1. Geoffrey Nyawade amenitumia shilingi 1. All these are men. Ah, wote ni wanaume wenye inafaa watoe mwanaume mwenzao jela. Wananitumia 1 bob. Guys, mkae mkijua. Haya. Asanath Ondieki amenitumia 1 bob. Guys, I'm here to make you famous. Tuma hizo 1 bob. Oh, John Maina, yani Wakikuyu wote wananitumia tu 1 bob. John Maina amenitumia shilingi 1. Asante John. Sikujua hata tuko na wanaume wengi hivyo kwa live yetu. Kumbe wako tu hapa chini ya maji. Hey, Jesus. Aya, nimepata 1 shilling from Jacqueline, my namesake, Jacqueline Nderitu. Jacqueline Nderitu. I'm telling you. Hey, sasa nione nani tena atatuma. Aya, Florence Wairimu alikuanga amenitumia kakitu hapo mbeleni, alituma 1 bob na tena ameniongeza 1 bob. Aya, tunaendelea guys. Chezeni kama nyinyi. Ake Lynn Godrich ungetunitumia hata ka 50 bob. Lynn, hata wewe. Magugu amekataa kutoa. Aya, nimepata 1 shilling from Tanya Njoki. Tanya Njoki amenitumia shilingi 1. Oh, John Maina ameniongeza tena shilingi 1. Aya, sasa after a strong contribution from Western nini, Central Province, sasa tumerudi Nyanza. Violent Ogenga ametuma shilingi 1. Thank you, Violent. Alafu Faith Musenya akaniongezea shilingi 1. Guys, actually balance is actually less than 1,000. Sijui nini imefanya hii pesa yetu. Balance is actually 938.89. 938 shillings 0.89. Sasa sijui pesa imeenda wapi. Oh, tumepata 3 bob. Ah, tumepata mtu ametutumia 5 bob. Oh my God. So 3 bob Jairus Anami ametumia 3 bob. Alafu Steven Chege ametuongeza 1 bob. Alafu hapo Faith Maio ametuongeza 5 bob. That's our first 5 bob. Thank you, Faith. Alafu 1 bob imetoka from Asenath. Asenath ametuongeza 1 bob tena. Asenath Ondieki. Thank you so much. Total amount is 948 shillings point 89. 948.89. Thank you guys. Aki msireverse guys. Acheni tu Wajackoyah atumie hii do guys. Natuma 3K. Thank you Sahu. Sahu amesema ngoja ngoja. Sahu amesema kitu. Oh, 5 shillings imeingia tena guys. Team 5 bob, thank you so much. John Maina ametuongeza pesa. Ametutumia 5 bob. Thank you so much, John. Alafu Methodius Kipkosgei ametutumia 5 bob. Guy, team 5 bob wanaongezeka guys. Alafu 2 bob imekotoka from Millicent Matindi. Thank you guys so much. Total amount is now 960 shillings and 89.
Hey, Lady J, hauna moderators, hauna moderators hapa chini.
Hapana, hapana, hakuna kumoderate. Acheni watu waandike. Hakuna kumoderate. Aya.
Tuko na 960 shillings and 89 bob. 960. Pesh. Wajackoyah pia ni bebu wa Pesh. Akilata Santa. Hey, Lata Santa yawa. Si saa zingine unakuwa tu ni generous ukiingia kwangu yawa Lata Santa. Unajua Lata Santa hajai funguka kwangu, yani ki gift. Hajai funguka huku kwangu. Funguka client, funguka baby girl. And I mean kufunguka ki gift guys. Ya namuonanga akifunguka huko side upande zingine guys. Nasemanga ya si huyu Lata Santa siku moja afunguke tu kwangu. Aseme Lady J kula hiyo. Yami ametuma. Ah! Yami ametuma one bob. Yami. Aya, so Yami ametuma one bob guys. Lit by a lot. This is sad by a lot guys. Alafu Ann Kasudi ametuma 5 bob. Francis Masila ametuma 1 bob. Millicent Matindi amenipa hapo 2 bob. Methodius Kipkosgei alinitumia 5 bob. Total is 967 shillings and 89 cents. Karibu niseme pence. Haujapata 3K nataka kutoka. Bado hujanitumia sahu koma. Sahu nitumia hata ka 3K. Sahu you can afford it. Why are you not sending it? One bob imetoka from Faith Metho. Thank you. Hey guys, si msongeshe tu hiyo one bob ifike hata 10 bob guys. Ha? Hakuna mtu ame reverse. Reverse lazima waniulize. Reversal success hapana, hakuna mtu ame reverse. All of them are good people. Hawaja reverse. So 968 and 89 pence. So how that thing is 900 and not 1,000 plus, I don't know. Queen Super. Oh, Queen Super ameapila akakubaliwa. Accept request. Oh, hii ni account ingine. So hii ni account ingine.
Oh, hii ni akaunti ingine.
Hi Queen Super.
Hai, hai.
Okay. Hi.
Hata nilikuwa naongea na watu wa Cracks wakaniambia kesho asubuhi by 8 nikuwe nimefika huku.
Okay.
Nikuje na ID yangu. So nilikuwa naomba guys wanifollow na hii before ile ingine irudi.
Sawa. Guys, follow Queen Super for us. Yenda atatukujia live. Ni kama nilipuliza, it's me. Ni kama nilifuliza. Guys, Yami nitumie tu 100 bob nifunike hapo kwa fuliza. Yami mami. Nitumie kaso baby girl. Ni kama nilifuliza. So that I just cover it. It would be over 1,000. Sawa, just 100. Mtaita, hi darling. Thank you Yami. Mtaita, unaweza nitumia kathao baby girl. Tunajaribu kutoa mtu jela. Ni mtu mbaya lakini sasa lazima tutamsaidia. Tunatafuta 15,000. Tuko tu na 1,000. Well, tuko na 2. 1,000 ya Blessing na 1,000 yangu yenye nitaweka. Sawa. Itabidi nitafuliza hiyo 1000 yangu by the way guys, because mimi sina do. Sawa, hiyo yangu nitafuliza guys. Naambia tu Rose. Nasema tu peupe. Ya yangu itakuwa fuliza. Yeah. Nitafuliza. Shock time nitafuliza hiyo 1K. Niko nafuliza ya 4. Yaani ni kufuliza yangu naweza fuliza up to 4000. So saizi sijafuliza chochote. Ni kama nilikuwa nafuliza maybe 70 shillings hapo. Which Yami anaenda kunifunikia. Sasa sitakuwa na deni ya watu wa TikTok. Sawa. Yeah. Si ukope na zenye ulikuwa una transfer. Oh, nilikuwa na transfer pesa ingine hapo kwa county. Ukweli nilikuwa na transfer do. Sasa unasema ni kama nilikuwa nadanganya. I was transferring money. My M-Pesa was too full. Nilikuwa na pesa mingi kwa M-Pesa by the way. Nilikuwa naitoa yote. Ah, nishapata hiyo 100 from Yami Mami. Thank you my love. Thank you so much. So now we are 1068.89 cents. Utatransferje ukija kuwa na fuliza? Wacha ni washow. I have a fuliza of, well, sina fuliza but I can fuliza up to okay, wacha niwaonyeshe. Ni kama watu wanadhani nawadanganya. Guys, I am mimi wanga organized, msinione hivyo. Sawa.
Lakini hey, no, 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 wacha nisionyeshe. No, sina, wacha nisionyeshe. Najichomea mimi mwenyewe, I don't. Wacha nisionyeshe. But guys, mtu anatumaje sumni? Nitumie tu one bob, usitume sumni. Yani I can fuliza up to 4K. Yeah. Lakini saizi fuliza yangu iko full, sijafuliza. Sasa saa zile nitakuwa na lipa yangu 1K, ndio nitafuliza hiyo 1K. Mnanielewa? Yani fuliza yangu iko full. Unaona? Yani sijakopesha from the Fuliza account. Unajua kila mtu angana amount anaweza fuliza. Wengine wanaweza fuliza 10K, mimi yangu ni tu ni 4,000 pekee. Waelewa? Kwa sababu simu ile watu hawani trust. Wangenipatia tu fuliza ya 10,000, nitalipa tu, kwani iko nini? Yeah. Yeah. Yeah, hiyo fuliza yangu ya 4K iko hapo ndani. Sasa saa zile nitakuwa na withdraw pesa natuma kule, nita withdraw plus 1000 extra kutoka kwa Fuliza. Sawa? Ili nilipe ile 1000 yangu. Ni hivyo, sawa? Okay. So guys, so we are at 1068 and 89 pence. Fuliza for those luxury or nothing. Fuliza is pretty much alone. Najipenda nitumie tu hiyo 2K for real yawa. Najipenda si nitumie tu yawa. So tume tu hiyo 2K turuke kidogo yao. Nikuwekea hata kazobuzobu. Guys, at this point, anyone who sends me even 500 bob, I will put for you zobu zobu. Like you are, 'cause kumekauka. Kumekauka. Si ufuliza hiyo 4K then sasa mimi ndio mweke hiyo burden yote kwangu. Mimi ndio niwabebe hiyo burden ya kutoa Wajackoyah prison. Mnikome watu wa TikTok. Hii TikTok kila mtu anachangiwa. Hata Big Daddy mwenye ako Seattle, Washington alichapa pesh juzi akachangiwa. Sawa, akachangiwa na mtu ako Seattle, Washington, America. Waelewa? America yenye tunaambiwanga the system works. Unaona watu wa America venye wanaanga wanatu address. Yeah. Alikupatia content trade. Rose Nyagem, umekuwa Shakahola for so long. Ni kama utarudi tu Shakahola na hiyo mdomo yako bagi. Dhogi maro menano, ibo duoki Shakahola. Unaweza ni watch lakini usitype. Mijinga. Dhogi maro menano, ibo dok Shakahola. Nyocha aneno ni oruma goli. Koro isebiro ka i type. Huyu atarudi tu Shakahola. Ashablokiwa hapo sasa. Ashakula block. Rose Nyagem can come to my life but she cannot type. Huh? Nyasaye huo dada zake wako Germany lakini Lata Santa, see you know this family. Who doesn't know this family? They don't get along. You know? So unaweza kuwa na dada Germany lakini huyo dada hata hawezi kukusaidia. Mwambieni Nyako amchangie hiyo 10K. Watu wengine mkiona Nyako ako live mwambieni tu your brother is in prison. Msikie venye atawajibu. In fact mimi hebu acha ako live guys, niende niandike na nini na Sudo. Guys ako live. Mimi ningekuwa na namba ya Churchill singeshampigia. Ako live guys. Hebu angalieni. Ako live. Guys, anza mio. Niende niandike hapo na Sudo. Wajackoyah ameshikwa, wanataka bail ya 15,000. Ah? Akija tu live hivi mniambia I'm ready. Mlikuwa 10K juzi mkicharaza, wapigie simu wote wakuje. Tulikuwa tunacharaza nani? Si Nyako ndiye alikuwa anacharaza ndugu yake. Hata mimi alinikanyaga. Eh? Nyako ndiye alikuja hapa akaanza kucharazana. So yeye ndio mwambie asaidiane. Aseme pole by getting him out of prison.
LJ,
Yes.
nimetolewa namba ya wife yake kwa faili yao. Naweza kunini? Naweza kutumia kwa WhatsApp?
Nipatie, nitumie kwa WhatsApp.
Eh, ya wife yake.
Nipatie namba ya wife nimpigie.
Okay.
You see, Queen Super is actually working. Thank you, baby girl. Thank you. I'll even fuliza for you, Mama. 1K for fair. I will fuliza for you, baby girl. Yeah, I will fuliza for you 1,000.
It's okay.
Oh, this thing. Don't. Whatever. Don't. You want more? Okay. Coral anataka more whatever. More whatever of this one. Let me put myself on the big screen. Okay. Do you know what I never know how to do? Ma, I never know how to quickly expand myself.
Yeah?
I don't know how best to do it. Ma, why do you have a red... Guy, Coral has red lips. Ma, you have red lips.
Huh?
And a red mouth. Say hi to Alego.
Hi.
You have red lips today.
And a red mouth. Look at you. Even your entire mouth is red. My God. Okay, go clean around your mouth. Go clean around your mouth. The red.
But I'm going to eat some
Oh, you're still gonna eat it. So, okay, no worries. Come, let me give you.
Okay.
Gosh, that hair, ma. That hair looks good on you.
Thank you.
I wish they took pictures when you were done. No more, my boy. No more. Okay?
Patie mtoto mabuyu mingi atashikwa na tonsils.
Okay. Haya. Ndio huyo anakula za mwisho. Alafu after that no more. But don't put any of that red thing on my sofa. Sawa? Okay. Mnatafuta drama na Nyako. Ah, mimi sitaki drama na mtu yote. Thank you, Smith. Guys, siku hizi mimi sipendi drama. Napenda tu nini kupeana chai. Oh, guys, wacha nimpigie. Guys, pizza zinatumwa, pizza zinatumwa. Aya, ngojeni kidogo, ngojeni. Nawaletea mni.
Guys, mnaweza ni follow na mutap screen owada. Mimi sitaki maneno mingi. Mnifollow tu hiyo account yangu, mnitapie screen. Mimi ni ule ule tu wa bagi.
Okay. So I'm back.
Umepata hiyo namba yake?
Nimepata, wacha nipige.
Yeah. Guys, namfollow na hii account.
Hizi documents ndio wacha. Okay. Ngoja nisome hizi documents. Guys, can I show you these documents? Kimsupa naweza onyesha?
Sasa wewe ndio utaamua. Nimesha kutumia hizo documents zake.
Kai.
Ya, ni mbaya.
Hapana, nisionyeshe. Hata nisionyeshe. Guy, guy, guy.
Ni mbaya. Hii ni mbaya.
Kai, na shida yao wanga nini Mungu wangu? Shida hii watu wanga nini? Kai. This is such hii ni dysfunction ile mbaya. Wacha nisome hii statement yake kwanza. And then I decide whether to call her here. Tumuongeleshe. Kwa sababu tunaweza kuwa tunataka kutoa huyo mtu nje na yeye anataka huyo mtu akae ndani. Wacha ngoja kidogo. Because she's the victim, so we have to think about her as well. Ngojeni kidogo. So hii document inasema assault iliyokaa tarehe 13. Leo tuko tarehe 15. Leo tuko tarehe 15. So 3 days ago. 13th. 2 days ago. Obama police station ilikuwa Obama. And then name of medical facility, Mama Lucy Kibaki Hospital. My God, jina yake ni Candy. Candy Tracy Achieng.
Ako 27 years old. Oh my God, ni kadogo. Ka 27 years old. Na huyu ni bibi yake, Dr. Nana, hi. Nice to see you, Dr. Nana. And this is the wife. Guys, huyu ni bibi yake, 27 years. See, this could be his daughter. This could be his daughter. Aya, 27 years old. Tutajua Wajackoyah mwenyewe ni how old. Namba yake ya simu, a father or not. All they care about is that they're being fed, their nappies are being changed, and they're being put to sleep. That is all. You understand? So there's actually no reason why she should be staying with Wajackoyah. But Wajackoyah is extremely violent. Amempiga before, alimpiga hapa kwa TikTok tukiwa tuna, we followed the story here on TikTok. In fact, that time yenye alimpiga Nyako actually alimcharaza pia. Sasa amepigwa ako na mimba, Nyako pia alimcharaza. Amemention hapo hiyo kwa TikTok. Sio mimi nasema, amemention saizi tukiwa naye kwa simu. Okay? So people supported when she was being beaten. She's been beaten all along, all this time. She now has a 1-year-old kid. She's only 27 years. Ni nini anafanya kwa hiyo ndoa? Hiyo ni ndoa za matakataka. Atoke. But that does not mean nani Wajackoyah has no right to cash bail. That's all I said. Judge, you're a smart guy. Two positions. One position does not negate the other. The fact that Wajackoyah has a right to cash bail does not negate the other fact that Candy should leave Wajackoyah. None negates the other. They stand as truths in their own capacities.
Lady Jacqueline.
Thank you. So chukua mic.
Thank you, Lady Jacqueline. So kwa hii story I think still kuna ile mzigo yenye itakuangukia ya kuchanga. Despite wana TikTokers wakisema hawatachanga hiyo cash bail, still utaangukiwa na jukumu ya kuchangia huyu msichana to start a new life, because the moment atakuja hapa ametoka from a violent nini nitango aje, a toxic marriage, akikuja kujiexplain, kuna vile pia wewe kama Lady Jacqueline hautamwachanisha hivyo. So maybe if you are prepared mentally, psychologically to do
Niko na 2000, niko na 2000. Moja ni yangu na moja ilipeanwa na Blessing. Nitampatia hiyo 2000 ajisort. Yeah. Mimi sitachanga. Waelewa? Niko na 2K, niko na 2K. Sawa. And by the way, nani akona namba ya Wajackoyah? Tuma tuma kidogo, ma one bob, ma two bob. So tuko na 2068 bob. Thank you.
Oh.
Yeah.
Na leo sioni polisi wa Buruburu, Lady Jacqueline, sijui kama umeona kama hii kitu ni normal. Polisi wa Buruburu leo hayuko kwa comment section, sijui kunaenda aje.
Polisi wa Buruburu. Polisi wa Buruburu utapata tu yuko anasikiza tu kwa umbali, unaona. Hata mpenzi wa Choto hatujamuona, maybe wako tu.
Yeah, drama.
Kwa nini? Kwa sababu unaona ni kama yeye ni family member. Amekaa mbali kwa sababu ya do.
Sio family. Si unajua vile wanajichochanga huku kwa comment section, siwaoni wakisema we are going to free Wajackoyah. Waambie Wakenya tulishachanuka. We are not changaring. Msipotoa Wajackoyah wenyu atakaa huko aoze rumande ya industrial area. Aki Lady Jacqueline, wapende wasipende, itabidi watu watoke kwa hizo masudo.
Mwingine pia anasema ati nitumie hiyo 2K. Mtu mwingine pia ananiomba hiyo 2000.
Kwa Kutoka kwa wananchi ambao tunachukuliwa kama wajinga, unaelewa? Secondly, the woman in question ama the girl in question ama the lady in question
Judge.
Amezoea kidogo tu, amezoea kupigwa. Now, where I'm seated or where I'm standing hapa chini ya bridge, I can smell a very very fishy mboka, both from you and the Wajackoyah's shit. One, if Wajackoyah has a brother who is a lawyer by the name, oh yes.
Guys, the money has now reduced to 1068.
Guys, everybody reverse.
Hata hiyo 1K yangu sitoi ng'o.
Everybody reduce.
Sitoi.
Everybody nini?
Sitoi ng'o. Ngoja, ngoja kwanza judge, ngoja kwanza.
Imetime reverse.
Guys, judge ako na echo. Guys, hebu mfollow account yangu wadau. Nawaomba tafadhali tu roho safi. Mimi hata siwaombi do. Just hit follow hapo juu. Kama hujani follow hapo juu, just hit. Sitaki pesa, siwaombi do guys. Hata gift msinipatie. Hit to follow.
Hiyo kufollow, hiyo mia moja moja 50 and all that stuff.
No, let me tell you.
Then this is a one way of me getting money, since now I'm not getting money from watu kama kina Nyako ambao ni sister yake, watu kama wale supporters wa Google. I'm not getting money, guys. I have to survive. That is Wajackoyah's brains. Okay, now Wajackoyah knows very well kwamba an assault is something very bad. Okay, this lady mnasema Wajackoyah atolewe. He has all the rights ya kutolewa, okay? But again, wako the same kwa nyumba moja, anarudi kwa ile nyumba. What are we trying to portray? This esteemed High Court, hata si tuko TikTok, should pave a way kwa wale watu wa Kenya wananyanyasika na wale ambao watu ambao tulikuwa tuko na tabia mbaya tumejifunza, tuweze kuendeleza kufunza watu jinsi ya kukua. What I'm smelling here ni kwamba we are using these Kenyans, and I want to be hated in this mtandao, especially vile Kapunye amenini ame retire. I want to be the most hated man kwa hii TikTok for saying the truth. You feel me? This is all rubbish.
Haya.
Hii kitu
Don't hog the mic. Give the mic up now. Don't hog the mic. Peana mic.
nitapeana mic because I know.
Peana mic. Because now you're on an ego trip. Hapo sasa it's an ego trip.
Yeah, yeah, that is what I want.
Okay? It is an obvious ego trip.
No, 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 no.
Judge, you're dealing with,
Yeah.
No. It's because when you came
you've called me,
Out of topic, Judge.
here, one thing, bullshit.
Out of topic.
you're out of topic kabisa.
One, well, let me tell you something.
Out of topic, please.
No. This is bullshit.
Ulianza vizuri,
When you came here, Lady Jackie, when you came here, you were with ulikuwa na Wajackoyah.
ulianza na roho unamalizia na mwili.
No. It is an ego trip now, Judge. Okay? You don't need to attack me to be hated. Trust me.
Yeah.
Bado utachukiwa hata bila kuniattack.
Ndio nakwambiaje?
Sasa umeshaongea, wacha ni respond tafadhali.
You don't get me, you don't get me because if I have to stand, ngoja, ngoja.
Umeongea, you are hogging the mic. Judge, you're hogging the mic.
In fact, acha nikanunue simu niingie live yangu guys.
Una hog mic. Una hog mic. Sasa kila siku ni mboka, Mungu wangu huyu na judge nine.
Wacha ni mute.
Kila siku ni mboka yawa. Siwe ukuje tu uwe real for once. Kila siku ni
Yeah,
Naenda kuchukua
mboka.
manze.
simu mpya saa hizi nikucharaze. Chukua microphone.
Thank you. Aya, thank you so much. Okay, so Pau, sijui kama unataka kurespond alafu mi pia ni respond kwa sababu sijui Judge, okay, wacha nichukue mic. Sikiza, first of all, Judge amezoea hapa kwetu siku hizi anakujia mboka, waelewa?
Give me hapa guys.
Anaangalia penye
Don't give me hapa. Guys, don't give me hapa. Usini gift?
eh?
No, don't gift me. Guys, don't give me even a single gift hapa. Please.
Lakini hawakugift hata kwa platform yako, kwa hivyo hawatakugift hapa.
No. Nipatieni pale kwangu guys. Nipatieni pale kwangu.
They don't even gift you on your own platform.
Yes, nipatieni pale kwangu guys. Mimi usinipatie kitu hapa.
Ni hapa huko kwako pia wakupatii. They don't gift you.
Wewe ndio nakuuliza malaya every day. Hujaambiwa? Every day. Oh yes. Uliza. Msipatie hapa kwa Jackie guys.
Okay, so Judge, can you mute?
Haya.
I respond to you kindly.
Haya, respond.
Okay, all right. So, Judge Muli, if you are looking to be the most hated on TikTok, I was just saying, can I respond kindly?
The point. That's not the point. That is not the point.
Don't unmute.
Mama, that is not the point.
Don't unmute.
No, that's not the point. Don't take just that as a statement.
Oh my God. No. No, you will not tell me what to say.
I will say what I want to say. You will not control my tongue, my voice.
Ulikuwa umekuja mboka, mama.
No. Mute niongee. You don't have to attack me. Kitu nakwambia. You do not have to attack me. Hata kama nilikuja mboka, what business is it of yours?
Because you are using these Kenyans.
No, why is it your business me using my platform for mboka?
It is my business because you brought it here.
Pardon?
It is my business because you brought it here.
No. I'm Shuki, thank you. I brought it here. It is my platform. If I decide to use my platform for mboka, uko na echo, mute, yawa. You had your chance, you spoke. Now I cannot talk. Ndio sababu unadropiwa kwa my lives. Nilikuwa nakuhurumia.
Bado kudropiwa kitu kubwa.
Unadropiwa kama mjinga everywhere.
Si hata uni drop, bado wafikiri wakutaka kudropiwa, si drop. Ai.
Let me drop you so I can respond.
Drop me, bwana.
You're too much. Kwenda kabisa. No wonder he's being dropped everywhere. He does not have conversation etiquette at all. Hala. Alafu ameongea, ameongea, ameongea. When he came now, don't block people, guys. Don't block, don't mute people. Let people write. Please, team moderators, don't block, don't mute. And then kwa muted, mu unmute wote. Kwa muted.
Me what I've observed with Raf Muli before ni pass mic to Madam Prosecutor. Raf Muli amekuwa na this tendency ya kuhada comment section and kujifanya this person mwenye anaenda opposite side na favor ya comment section. So it is not all about being neutral as a judge, it is all about mboka when it comes to Raf Muli. You understand?
Yes, it is mboka. That is what it does.
And I
Like ile authenticity pau ya Muli ya kitambo imeenda. Saizi ako tu mboka every time ako tu mboka.
Akomboka mbaya sana, but it is what it is.
Jesus.
He's still your judge, but he's supposed to maintain the neutral person na hiyo nini yake ya judge. Otherwise, from today
Hapo sasa. So let me respond alafu I know he is waiting to come up, namjua very well. Yeah, hata hey. Okay, let me respond, guys. Ameongea juu ya why we would actually want this man to get his cash bail or if he's violent at anini. Judge Muli, wewe mwenyewe, and I know this is gonna trigger you. Don't unblock people unless when ndio umewa block. Muta unblock mpaka watu wenye hawafai kuunblockiwa, watu wangu. Unmute tu. Block list achaneni nayo. Unless ni wewe umeblock. Unblock tu watu wewe ndio umeblock. Sawa, block 6 yangu acheni tu hivyo. Sawa. Okay, let me say this. Raf Muli, you yourself was in prison. You were in prison in America. And actually, the public came through for you. You understand? They came through for you. You are also apparently a violent man. We've been told that you beat up your wife mercilessly. You understand? So now another gentleman, or rather a not so gentleman, has beaten up his wife mercilessly. And you're coming here talking about how he should not get help. Waelewa, it does not make sense. It does not, what you're saying does not make sense. The other day, Big Daddy beat up Pesh, and Big Daddy, you were literally spearheading Big Daddy's mchango. Mpaka ulikuwa unatufukuza sisi wa Kenya ya kwamba tusiwekwe kwa guest, watu wa US ndio wachangishe do, watu wa Kenya sisi mapeni zetu hazikuwa zinahitajika. Waelewa? It does not make sense. What you're doing is mboka. Alafu sasa unataka kunirushia ngori ya kwamba niko mboka. When you actually know the person mwenye ako mboka ni wewe. Okay? You don't have to do this. Judge Raf Muli, you used to be someone with self-respect and self-pride. Hata kama ni njaa. Ai jamani. You've stooped too low these days. Unaingia live na unataka tu mboka. Unaingia live ati mimi hata I want to be the most hated. Unapata hapa anaongea ni kama anasema kitu sensible. Kumbe someone is starting up the comment section. Anataka kuona comment section nasema nini. Judge, bado utatreatiwa poa. Even if you start up for the comment section how, bado watakuona tu kama Muli. Hawatakuona any other way. If anything, hapa kwa platform yetu ndio penye una respectiwa.
kushinda anywhere on TikTok. Hapa ndio unapewa heshima. Yeah? I've already upped him. Nimemnini. Kuna watu nitawaangusha wadau ili tupate space. Joyleti, wacha nikudrop mama. Yeah? Maybe judge anajaribu kurudi. Judge, ndio hiyo box nimekupatia ukitaka kuja. Mother, nice to see you.
Wacha niende.
Yeah. Pau, usitoke. Na ngoja tu akuje. But guys, yeah.
No, nowadays judge akwangi neutral, anafanyanga watu wengine wakikaa
Akuwe neutral. Yeah.
anafanyanga sometimes tunakaa kama idiots, you understand? So haikai picha mzuri.
Yeah. It doesn't sound right.
Allow me.
And by the way, there's something Power I want to tell you. Do you know Nyako saw through his bullshit the other day? Nimepata recording Nyako akiwa akiongea na watu wake, anawaambia Muli alikuwa mboka. Ati Muli alikuwa ananitetea wapi kwa Lady J? Muli anipendi, alikuwa mboka. Nimepata kwa recording, sijui ilikuwa record, sijui ilikuwa blogger gani, but nilipata after Nyako alitoka hapa siku ile, alienda akaongea na watu wake Gugu Gugu wote walikuwa wanamwambia, "Oh, ungecharaza Muli."
Where? Yeah.
Alikuwa, my God, Nyako saw through the bullshit because mimi mwenyewe Lady J had already read the mpaka imagine leo mpaka nani judge ananiita Duanzi. Judge Muli ananiita Duanzi. Guy, hiyo mboka yako I hope itaivana 'cause wow. Oh gosh. I don't give blaze. Mpaka naitwa Dwanzi. I can't even believe it. But anyway, Redeemed yuko hapa. Aya, ni hivyo guys, nipigie tena, nipigie huyo nani Kande. Nione kama nini atasema chochote, but naona ni kama maybe this thing we are going to leave it to mpaka Mrs. Oxford Chako guest ama ame request by accident. Aya, Redeemed, ongea. Ongea Redeemed.
Mimi nini, Lady J, nilikuwa nikitaka tu kuongea vile tu, just the same way it's like you have taken my words when it comes to Raf Muli, because Raf Muli ni mara mingi sana hapa mshamsaidia. Juzi sini hata alikuwa kwa nini? Alikuwa kwa mstari wa mbele kusaidia nani? Kusaidia Big Daddy. So awache double standards.
Yeah.
Yeah.
Apart from that, juzi tulikuwa tunachangisha all over the place, tukiwa tunamsaidia hata yeye akiwa amelewa terribly, asharushwa nje kwa penye alikuwa anaishi.
Exactly. Alikuwa juzi hapa hivi ile time yenye koti ilikuwa You are here.
Jack tumemsaidia mara mingi sana, tumemsaidia sana.
Yeah. Si ndio?
So yeye sio mtu mwenye anaweza kuja aseme mtu asisaidiwe.
Si mara ako jela, mara hana nini, unakuja unamsaidia. Hafai kusema hivyo.
Afai, afai.
Hafai.
Imagine kama mtu kama mimi tuseme, mimi venye nimesaidiwa na TikTok sana. Most of the money, mtu kama Pau, most of the money amekula ni jasho yake, ni gifts. Mtu kama mimi nimepewa cash a lot. Alafu imagine mimi ndio nakuja na tena yani kuna tu venye I make sense. Ati mtu anataka yeah, I make sense guys.
Na imagine for Wajackoyah to call you, it's because he trusts you. He knows the capacity.
Yeah.
He knows the muscles you pull on TikTok. Hawezi tu akakupigia hivi hivi. It's because he trusts you.
Exactly. In fact, when that day it is me who started, mimi ndio nili kickstart hiyo rescue ya Muli, mimi ndio nili kickstart.
Eh, si ni wewe tunakumbuka hiyo time ya koti.
Ni hivyo, but ni sawa. Jaji unaweza kuwa mboka, hakuna shida, amekuja. Wacha ni drop mtu mmoja. Nani, sijui kama Soni utanipa hiyo box mama. Ama okay, thank you Redeemed, thank you.
Patie hii yangu. Wacha nitakupa.
Wacha ni up. Ndio huyo ame request.
Haya, mmemaliza?
Aya, ongea basi.
Niko na echo. I'm using really bad phone, right? Ikiwa na echo mniambie. So, listen here. Kuna mwanamke ameongea hapo, sasa sipendi kuita watu wanawake. Kuna mama ameongea hapo. Is not about mimi kusaidiwa mtu yoyote. Actually, I'm in. Huyu nani asaidiwe? Anaitwa nani Wajackoyah atoke. I understand very much, okay? But I'm against what Judge Jacqueline is now showing us. Tukiingia hapa alikuwa atupatia support. My question is, where do you stand? Kwa sababu mpigie yule dem ajui kama ako live, ameanza kumwambia kama yukuwa threatened hata kuuliwa. You feel me? So why, what are we supporting? Unaelewa? Na secondly, I said I'll be saying the truth. The truth. Ah, niko na echo. The truth is, niko na feedback, sorry. Yeah, the truth is, Lady Jacqueline, you make things look like mboka.
And when challenged, you now turn around, unaanza kusema, "Oh, huyu hataki watu wasaidiwe, ulinisaidia juzi nikachangiwa." My friend, I'm in forefront ya kuchanga, whether ni wizi, whether ni nini, so long as mtu aumii. Unaelewa? Actually, I had a $50 ya kutoa Wajackoyah hapo. Unaelewa? Should you have you given us the go ahead atoke, angetoka. But now umeharibu kabisa pale ambapo umeanza sasa kusema huyu mwanamke amepigwa, alipigwa akiwa na mimba. Now mimi mtu ambaye nimekaa jela nita have tena ni risk, yeah? Huyu mwanamke aende akapigwe tena mateke, mimba itoke. Seriously, one thing, because you are the wewe mwenyewe ndio unamharibia huyu Wajackoyah asitoke. Secondly, unaanza kuuliza watu he has rich family members, wakina aitwa nani, wakina huyo lawyer, wakina Brenda, wakina sijui polisi wa Buruburu. Where do you stand? Na we mama ambaye umekuwa hapo mbele ukiniambia ati I'm against, I'm not against, my friend. Actually, kama tungekuwa na uwezo wa kupost hiyo kitu atoke, angekuwa ametoka. Hakuna mtu atakaga mtu mwingine akae jela. Kumbukeni kwamba mi najua maisha ya jela, both in Kenya, Warabuni, US na hata Italy. Nimeshikwa mara nyingi, najua hakuna amani pale, unanipata? But now kulingana vile imekuja na hata huyu msichana hajakuja hapa akatueleza, which akikuja akijieleza, if you are smart Jacqueline, as you always show us, aungepigia ule msichana kwa public aanze kutuambia stori za kwamba alinipiga, amenifanya hivi, amenithreaten kuniua. Hiyo ni kumharibia hata huyo Wajackoyah. Hata yule mtu alikuwa anataka kutoka angesema, "No, I won't be part of it." That is my point. I don't like reasoning with watu ambao hawana akili ya kuangalia pale mbele. Thank you, very important, and I'm muting myself.
Okay, so reasoning kama watu wenye hawana akili and yet all your education took you to was a police officer.
Yes.
Ulipata D.
I had a very straight B.
Na all you could do was become a policeman.
Yes, Njoro Boys, Njoro Boys, yes, Njoro Boys.
So all you could do was go to Kiganjo Police Training College.
I did not go to Kiganjo, we go to Embakasi. Sorry. Yes.
So hiyo B haikukupeleka university.
And that was, and with that police experience is the
Wacha nicheke.
Umefanya nayo nini mpaka wa leo? Hebu tuambie. Tell us.
Ndio hiyo nakwambiaje, wacha kudivert sasa. With all that ndio ninaweza kuwa judge mbele yako.
No, I'm not diverting na kukanyaga.
Kanyaga.
Polisi na kukanyaga.
Yes, mboka nimekata.
B ilikupeleka tu Kiganjo, not KU.
Hiyo mboka, hiyo mboka nimeikata, nimeikata. Upende usipende, hiyo mboka nimeikata.
Ha?
Nimeikata hiyo mboka, nimeikata.
Ah, ah, hakuna mboka.
Ilikuwa mboka. Ilikuwa mboka.
Nani? Judge Muli. Hakuna mboka hapa.
Yes.
Kenya nakwambia ni hii.
Ilikuwa mboka. Ilikuwa mboka.
Wewe you repeatedly listen, we are not arguing.
You had nothing to tell us. One thing. Wacha nikwambie kitu.
No. There's something you say. That's why I'm asking you this question.
Yes.
Umeniambia ya kwamba umeniita dwanzi and then with the way you finish your sentence now, you've reinforced, ngoja, what I also have a right to talk.
Nimesema that's why you are
You've reinforced that dwanzi thing when you're finishing your sentence. Now, what I'm countering is that wewe umeniita dwanzi, mjinga, watu hawana akili. That's how you've called me. And you've got this tendency where you'll go on platforms and be severely rude to people. And then wanakutupa shakahola.
I can.
Waelewa?
Yes, because I can.
Wacha nimalize, wacha nimalize. I'm finishing my sentence. Yeah? You're also very uncultured. Huwezi hata acha mtu amalize kuongea. Kenya nasema ni hivi, wewe na hiyo akili yako, the only way place you could go was Kiganjo Police Training College.
Yes, ma'am. Embakasi.
Embakasi Police Training College.
Yes, inaitwa Utawala.
Hukujua kuna KU.
Ah, KU ni ende wapi? Ya kazi gani? Kama KU ina reason kama wewe, afadhali hata afadhali kusukuma mkokoteni.
Anyway, arrest my case, guys. Arrest my case. Arrest my case.
Yes, that's your case, because if this is where your education go to the next point.
Yeah, can I go to the next point now? Can I go to the next point?
If this is where education has taken you, then hata afadhali mtu wa mkokoteni kuliko wewe. Thank you.
Ah, no. My education has taken me places, Muli. Many. Aya, sasa tuende to the next point.
No, ya kuongea.
Next point.
Tuende kwa point ya kuongea.
Okay.
Ehe.
So point yangu ni hivi, nimesikia ukisema very clearly ya kwamba the issue yenye uko nayo ni ulikuwa unataka Wajackoyah asaidike, Alafu nikaleta story ya bibi yake mwenye amepigwa. Hiyo ndio ikafanya ukarudisha hiyo $50 yako umsaidii. Waelewa? That is what you have said. Okay?
I have not said that.
Wait, wait.
Nimesema I was ready, lakini the moment umeweza kuweka hapa na ukaongeza allegation, no, you are talking to a very serious person.
Shall I finish my sentence? Shall I finish my sentence? You need training in conversation, Muli. You need training in conversation.
No, never. That of yours ni ya wizi, yangu ni ya kipolisi, yangu ni ya kipolisi, yangu ni ya kipolisi, yangu ni ya kipolisi mama.
You are a poor conversationalist. You cannot converse with anybody. You don't know dialogue. See, look at you. Now you're stuck on monologue.
No, you are not gonna blackmail anybody here.
I'm not blackmailing anybody. I just need you to mute so I finish my sentence.
Beba point, beba point yako, beba point yako mama, beba point yako.
Mute, I finish my sentence.
Okay.
Okay, sawa. But then die hard wa prezo wa Nyako, mkimuona mumtupe Shakahola. Block, not even mute. You are here to listen. You've abused me everywhere. Ukija kwa platform yangu, wewe na Rose Nyagem mnasikiza. Amuongei. Yani you have, yani una haya, una type kwa live ya Lady J. Baby girl, out of everyone, you cannot write anything.
Kuna mtu amenipigia simu bado nakuchukua.
Ashaenda Shakahola. Ashaenda Shakahola. Judge big mute. Judge mute. Thank you. Haya. So kenye nasema ni hivi, nimekuja hapa nikaanza kuombaomba kama kiwete. Nikaambia watu tafadhali nisaidieni nitoe huyu mtu kwa nini kwa cell. Yeah? Niliomba for the first like 30 minutes, naomba tu. During those 30 minutes ulikuwa hapo kwa guest, hukutoa hata sumni. Kwa hivyo hiyo at $50 yenye ulikuwa unasema nilileta kesi ya bibi yake baadaye.
Point of correction, point of correction, point of correction, kidogo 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 kidogo.
Ona, no, nimeleta kesi ya bibi yake baadaye. Yeah.
Sipendi uongo guys. Have been here all the time. Sawa sawa. Have been here all the time. Na sikupanda mpaka nisikize hadi saa hizi ndio umenipandisha wakati kwamba huyo bibi ashapigiwa simu. Siku request wala sikupanda. I never wrote anything hata hapo chini, nilikuwa niko hapa nisikize.
Ulikuwa hapo kwa viewers. Judge, you were down there kwa viewers.
Chizi ni kwa viewers, yes.
Nilikuwa nakuangalia.
Unaelewa? Because mimi ni mtu ambaye napenda kuobserve vitu kwanza.
Yes.
Secondly, the moment hao watu wote walikuwa
Pengine hata hiyo $50 hakuna, judge, but anyway, you know the truth.
nitakupatia ununue matunda ng'ombe hii, piga makofi. So secondly, nitakupatia 50 saa hizi mbele ya watu ni matunda na nikuone ukitoa mtu jela. Hiyo 50 nitakupatia saa hizi ni matunda.
Aya, judge, nitumie saizi kwa PayPal.
Tulia, utacheza mboka na mimi wewe. So secondly,
Judge, si umesema uko na $50 unataka kutuma. Sasa unasema nitumie basi.
nitakutu sasa
Judge, mimi niko hapa Kenya sina kitu.
nakwambia wewe umenizoea kila Wednesday, unajua tunaithrow kila Wednesday, unataka kunitoanisha. Sikupatii kitu no. Ita mchango umeweka juu ya Wednesday. Juu unajua tu America tunatoaga gift leo. Bloody fucker da wewe. So mimi niwezi ile DJ. Mimi niwezi bwana.
Hiyo mboka karibu ivane, lakini ni hivyo guys. So anyway, so what's the way forward? Tungoje bibi ama tufanye nini? Okay guys, wacheni niwaambie kenye kinaendelea. Those coming in.
No, on a serious note, I think
Wajackoyah ako kwa jela, Wajackoyah ndugu yake Nyako Short Stories. Nyako, if you are here, panda tu guest tuongee hii story Rosafi. Hata ukiwa unaamua kusaidia brother yako, saidia brother yako tu Rosafi Nyako.
Haya.
Magugu saizi wako hapo kwa comment section yake.
Another thing, Lady J,
Usiende, usiende.
Unajua
Yeah.
Lady J, hapa tunaservingi chai, huyo bibi yake lazima akuje.
na kusema opinion yake, hiyo opinion ya mtu haiwezi
Hii platform ni ya chai, unasahau hivyo wewe pia na wewe. Tunangojea hiyo chai.
Ati?
We are waiting for his wife chai.
Yeah, tunaenda kupigia bibi.
Yes, it's
Nini, Lady J,
Yeah, tunaenda kupigia bibi.
important.
DJ, Lady J, Ushafikiria kama unaweza kuwa una risk maisha ya huyo msichana mwenye umepigia simu, because that man akitoka huko bado ataenda kupiga huyo mwanamke, and that is the fact of it.
Yeah. Yeah. Sorry, what is your point? Hebu niambie what you mean.
Unaona ule msichana umepigia huyu mwenye sio nini, huyu mwenye sio Kandi, aki mtoeni kwa hii ngori, huyo dem ataumia.
Okay, all right. So Alego, unataka kukaa kwa guest ama unataka kushuka, please? Kwa sababu I'm not going back. Naenda mbele.
Nikae.
Yeah, basi mute tafadhali.
No, it is okay. I can climb down. It's okay.
Kama if you don't like anything that I've done or I'm doing, just drop to Rosafi.
I can climb down.
Sawa?
I can climb down.
No, I think each and
It's okay.
Yeah, shuka tu please.
every person kwa guest ako na right.
Sitaki maneno. Thank you.
No. Lady Jacqueline.
Ongea tu, nimeongea.
No, Lady Jacqueline.
It was my opinion.
It's opinion.
It is a Lego Babe's
I don't want anyone's opinion. This is my platform.
Kama opinion yako ni mbaya, it's okay.
Kila mtu afanye venye anataka kwa platform yake.
It's okay.
Sawa?
Endeni mkafungue live zenu za matakataka huko.
Kila mtu afanye venye anataka kwa platform yake. Thank you very much.
Hapa ni sisi tuna control mimi na Lady Jacqueline. Lady Jacqueline, let me help you. And then mkafungua live zenu za opinion huko za matakataka. Hapa ni mimi na Lady Jacqueline tuna control. Sawa? Thank you.
Guys, I think that is embarrassing a Lego Babe mbele ya watu 1.9.
No problem. That's
No. No, Aleko, mimi nilishamwambia aache hii story. Sasa tena she's taking me back.
Tukomboka.
Sitaki, sio embarrassing.
Mimi nimekwambia tu, I just say it's not embarrassing.
Nobody is anyone's victim here. Hakuna victim hapa. Hakuna victim hapa.
I just said because it's like Lady J haujui Wajackoyah. He's a very hostile man. Very, very hostile man. I wish we would. Mimi yeye kukua kwa cell or anything, mimi naomba tu huyo mwanamke tu ndio si involve the ex wife.
Okay, so again you are repeating the same thing.
Hiyo tu ndio nilikuwa
Na kuomba tafadhali shuka, please, shuka.
nishuke.
Yes, shuka. Thank you. Shuka tu roho safi, sitaki maneno. I don't want issues with people. Sitaki.
Jackie,
Yeah.
Anyway, Jaji, nipatie pia mic hata kama platform ni yako na Lady Jacqueline.
way forward ni kwamba the way forward, the way forward.
No, Rafmuli, pia sisi tuko na right ya kuongea judge, tafadhali.
Microphone kazi gani tena? Yeah.
Umeongea kwa muda mrefu, wewe na prosecutor wako.
Mimi everywhere you ngoja kwanza nataka kufunza adabu ndio ni heshimu.
Ah, please.
Nitakufunza adabu kitu ya kwanza sahi sahi. Ukicheza na mimi. Haya, endelea Lady Jacqueline, endelea, chukua microphone.
Stop it.
Okay, aya, pouch kwa mic, pouch kwa mic.
Haya. Okay,
Natafuta huyo Kandi kama atakuwa amekuja. Kandi.
Leo mmetukalia huku hata tuwezi kupumua.
Achukua mic.
Anyway, nilikuwa nata, unajua umesema Nyako akuje, mi I think pia tunafai tuweke Nyako out of this nini Lady Jacqueline, if you don't mind.
I agree with you. I agree with you. Yeah. I agree with you totally. Let me call this officer that I spoke to last. Nione kama huyo Kandi ashatoka huko. Sawa. This is the IO.
Lady Jacqueline, Lady Jacqueline, Lady Jacqueline, wacha nikufunza kitu.
Yeah.
Oh, kwa piga kwanza. Nilikuwa nataka kufunza kitu akwambiaje? Hii mboka ukata ukae ukijua mboka umeanza hapa TikTok. Mimi nilianza mboka pale Facebook miaka iliyopita. Najua mboka vile upigwa. Hii mboka ilikuwa ivane hivi, ungeileta kama chai. Wacha kwa ameshika.
Hello, officer. Sasa tu, nilikuwa naomba kuongea na huyo Kandi na mgoja.
Ah. Ah, huyo Kandi unajua mimi siko karibu na yeye juu mimi ni simu tu, alikuwa amekuja station kidogo
Yeah.
na ametoka na mimi unajua sijui maneno yake sana.
Oh, na namba yake ya simu kwa nini hakuna hapo kwa system?
Na maybe iko kwa statement yake.
Ah, namba yake haiko hapo, ni namba yako yenye ndio iko hapo kwa statement.
Statement ni tofauti, yangu ni tofauti, yake ni tofauti.
Statement yake.
Statement yake iko hapo, imeandikwa Kandi Achieng.
Yeah, yenye umeandika hapo namba yake iko juu. Wacha nikwambie namba yenye iko juu kwa statement. Namba yenye iko juu kwa statement ni hii yako yenye inaisha na 29
46. 29 yangu inaisha na 46.
46. Oh, hii ya 29 ni tofauti. Sawa, wacha nimpigie. Asante. Haya. Okay. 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 So guys, nimepata namba ingine.
Nichukue microphone kidogo.
Guys, ngojeni kidogo.
Haya, piga. Haya, piga piga piga. Nilikuwa nataka kufunza vile mboko uchapwa.
0705.
Guys, mboko chapwa hivi guys. Mboko chapwa hivi. Lady Jacqueline angeleta hii mboka kama ambaye ni chai. Wajackoyah ameshikwa, alafu amepigana mademu. Unaelewa? Amepiga bibi yake na bibi yake na mimba. Hivyo ndio chai inaletwa na hivyo ndio tunapata masympathizers. Unaelewa? Hapa tungekuwa tushafika 50,000 tutoa Wajackoyah ndio akuja tueleze story yake na huyo Kandi sijui Cindy pia naye tumpate atueleze venye kunaenda. Mboka wezani nayo. Niachie mimi, nimejua kutoka Facebook 20 years my friend.
So in other words, umekuwa ukituibia for 20 years.
Yes, kama nishawahi kuiba. Mboka inachapagwa hivyo. Hujui mboka and you Unajua kwenda pale London kwenda kufunza watoto kwenda kucheza African drums does not mean that you have, hata mimi naweza pata PhD under the bridge. Doesn't make you smart for today. Today wewe ni dwanzi. Leo wewe ni dwanzi leo.
Nikanyage tu, siku ile utakuwa umenifikia huku, nitakuamkia siku moja, hutapumua.
Hawezi. Sina kublock.
Nakwambia tu kweli,
Sina kublock. Shida iko wapi?
hutapumua.
Ndio nakwambia, yeah, just because kwa leo nakwambia leo udwanzi yako imekuoneshana live. Mboka chapagwe. Ipige ni kandi tupatie udaku sasa. Tuseme wash.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.